Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media, na wasii kama kawaida muendelee kusubscribe na kuweka on notification zenu ili mpate habari motomoto punde tu zinapotufikia. Basi leo zinazo trend ni jinsi Mange Kimambi, dada wa taifa, alivyodadavua jinsi Zari the Boss Lady alivyofanya surgery ya makalio yake. Kama mnavyojua wabunge, tumekuwa tukisisitiza kwamba Zari the Boss Lady amefanya surgery tofauti tofauti kwenye mwili wake. Kwanza tunayojua kwa kweli ni Zari the Boss Lady amefanya surgery ya matiti, na kwa kweli hii surgery ya matiti ilienda vizuri sana. Mimi binafsi napenda muonekano wa matiti ya Zari. Surgery ya pili aliyoifanya Zari ni tummy tuck. Hii surgery aliifanya Zari sababu wakati huo alikuwa anajaribu kushindana na baby mama wengine wa Diamond, kwa mfano Hamisa Mobetto. Zari na yeye alitamani aonekane na muonekano wa shepu matata matata, shepu ambazo ni motomoto. Lakini pia msisahau, kwetu binafsi tunaona kama social media imechangia sana Zari kufanya hizi surgery. Manake tumekuja kuona kwamba Zari akichekwa kidogo kwenye social media, kwa mfano Instagram, pale tu watu wakiandika sehemu fulani yako haikai vizuri, Zari ataenda acorrect hiyo sehemu. Yani ataenda hata kama itambidi apitie kisu, ili mradi acorrect hiyo sehemu. Mfano mzuri ni meno. Zari alipoingia Tanzania, meno yake yalikuwa kombokombo, yalikuwa yameenda sehemu fulani hivi. Watu walimcheka Zari sana kusema kwamba huwa hacheki sababu hataki meno yake yaonekane. Basi Zari hakuishia hapo, alienda kwa dentist akawekwa braces ili meno yake yarudi sawa. So baada ya hapo Zari alitembea na braces kwa miaka kadhaa kama mtoto mdogo, ili mradi meno yake yarudi sawa. Anyways, wabunge, turudi kwenye mada ya leo. Mada ya leo ni kelio la Zari. Kama sote tunavyojua, Zari amechekwa sana huku kwenye mitandao kwamba anavaa kigodoro, na basi kama alivyotufafanulia Mange Kimambi, ni kama Zari amechoka kushinda akichekwa, akaamua wacha aende afanye surgery. Surgery ambapo kama alivyoelezea dada wa taifa, Zari alitolewa mafuta kutoka sehemu fulani fulani za mwili kama tumbo, mapaja, nini nini. Mafuta haya yakawekwa kwenye makalio ya Zari, lakini inaonekana Zari alifanya hii surgery vichochoroni huko South Africa. Manake inaonekana kama hii surgery haikuenda vizuri. Yani daktari ambaye ni mkweli atakwambia ukifanya hiki na hiki, proportion ya mwili wako haitakuwa sawa. Kama mnavyojua, Zari ni mfupi sana na Zari ana miguu minene sana na ana mikono minene sana. Sasa inaonekana ni kama haya mafuta yaliwekwa tu juu kwa juu kwenye makalio ya Zari. Ndio sababu Zari amekuwa na muonekano wa ajabu ajabu ambao ni kituko kabisa. Kama alivyoelezea Mange Kimambi, wadada wengi sana maslay queen wanafanya hizi surgery huko Amerika. Mfano mzuri pia ni Vera Sidika. Vera Sidika pia yeye amefanya surgery kama hizi huko Amerika na surgery zake hazijatoka vituko. Hata dada kama Annalisa ambaye ni mchumba wake Ben Pol, pia na yeye amefanya tummy tuck yake huko Amerika, lakini unaona shape yake bado iko sawa. Sasa mimi sielewi kama Zari aliamua aende kwa surgery yenye ni ambayo ni cheaper ama kwa nini aliamua afanyiwe kitu kama hicho, manake kwa kweli shape ya Zari sasa hivi inaonekana kituko sana, ukimwangalia tu utabaki kucheka. Tumekuja kugundua kwamba Zari akichekelewa kidogo hivi kwenye social media anaenda na correct sehemu hiyo aliyochekelewa nayo. Kama tunavyojua, Zari amekuwa anachekwa pia kwamba ni mzee, anaonekana mzee. Basi Zari siku hizi kila kukicha ni yeye na Botox, Botox na yeye. Lakini sisi hatuna shida naye, inabidi tufurahie kama anavyofanya, kama inamridhisha. Kwa nini sisi tumkosoe? Sisi kina nani tumkosoe? Inaonekana Zari amepata hobi mpya ya kutumia pesa alizorithi kutoka kwa marehemu mume wake Ivan Semwanga. Na hiyo hobi sio kitu chengine bali ni surgery kwenye mwili wake. Lakini kwa maoni yangu mimi naona Zari akiendelea hivi social media itamcost sana, manake sioni kama Zari siku hizi ana madili yoyote kutokana na social media, kutokana na mitandao. Sio kama kitambo wakati alikuwa na madili maybe ya Vodacom ama ya vitu vingine. Siku hizi Zari hana madili yoyote kutokana na social media. Lakini kama nilivyosema hapo awali, sisi kina nani tumpindue ama sisi kina nani tumquestion Zari? Sisi tunakupa pongezi, lakini kwa maoni yetu tu Zari ungepungua kwanza kabla hujatengeneza makalio yako, manake kwa sasa hivi shape yako haiko proportional. Basi wabunge na wasii, mzidi kuenjoy na msisahau kusubscribe, kuweka on notification zenu ili mpate habari tu zinapotufikia moto moto. Na waomba mlike, comment, mina sign out. Tukutane wakati mwingine. Kwa irini.